Dar es Salaam oye! Kwenye miaka 5 pia tutaendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara nchini ili wafanyabiashara wetu waendeshe shughuli zao kwa faida. Na katika hilo napenda kuwaarifu wana Dar es Salaam, tumeanza kutekeleza mwongozo wa kuboresha mazingira ya biashara, Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Mpango huu tumeanza kubainisha vikwazo mbalimbali vinavyokwamisha ustawi wa shughuli za biashara nchini, ikiwemo kodi za ovyo ovyo. Mpango huu pia unaelezea namna ya kuviondoa vikwazo hivi. Nataka siku moja tutengeneze mabilionea wengi wa Tanzania hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wafanyabiashara tutawabeba kuanzia mfanyabiashara wa chini mpaka mabilionea, kwa sababu hii ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 inavyotuelekeza kuyatekeleza. Zaidi ya hapo, tutasimamia pia katika uzalishaji wa bidhaa ili ziweze kuhimili ushindani kwenye masoko ya kimataifa. Tutaendelea pia na majadiliano ya kikanda na ya kimataifa ili kuongeza fursa za masoko, na tutaweka mkakati madhubuti ya kuimarisha biashara ya mtandao. Sisi Tanzania ni wanachama wa East Africa Community, ambapo idadi ya wananchi ndani ya East Africa Community ni milioni 165. Lakini sisi pia Tanzania ni wanachama wa SADC, ambapo wanachama wote wa SADC ni zaidi ya 450. Tutatumia fursa hiyo na geographical position ya Tanzania katika kuhakikisha wafanyabiashara wetu wanafaidika na masoko haya ndani ya East Africa Community na ndani ya SADC, lakini ndani ya dunia nzima, ili tutengeneze wafanyabiashara matajiri wanaoweza kujiajiri. Lakini tutahamasisha pia vijana wetu waendelee kujiamini na kufanya biashara na kutengeneza ajira za vijana wa kutosha, na haya yanasisitizwa vizuri katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Haya ninayoyasema ndugu zangu yako kwenye ukurasa wa 59 wa ilani ya uchaguzi, yakiwemo e-commerce na kadhalika. Lakini pia katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tutazidi kuwahamasisha vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine ili yaweze kujiunga na kuweza kufaidika na mikopo inayotolewa na serikali kupitia halmashauri zetu na mikopo mingine ya maendeleo ya vijana kama YDF, mfuko wa maendeleo wa wanawake WDF, mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali NEDF, pamoja na mfuko wa kutoa mkopo kwa wajasiriamali wadogo SELF Microfinance Fund. Mifuko hii imeanzishwa kwa makusudi kwa kuwainua vijana, wakina mama, walemavu na wafanyabiashara wadogo wadogo katika kuhakikisha wanajenga uchumi wao kwa taifa lao la Tanzania. Dar es Salaam hoye! Tumepanga pia kuimarisha sanaa na michezo, na nipende kuchukua nafasi kuwapongeza sana wana CCM wengi vijana wetu ambao kwa kweli wanatufurahisha sanaa. Enzi zetu sisi haya hatukuyaona, yalitupita pita, lakini tunafurahia. Nawishi ningekuwa kijana na mimi ningekuwa na katika hivyo viuno vizuri, mauno mauno mauno. Na mauno saa nyingine ni vizuri kuyachezea kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo ninawapongeza sana wasanii wetu. Tupo kwenye uwanja huu wa michezo wa Benjamin Mkapa, na tangu asubuhi tumekuwa tukiburudishwa na wasanii wetu. Kwa hiyo siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la michezo na sanaa. Kama ambavyo nimekuwa nakisema mara nyingi, sekta hii inakuwa kwa kasi na imeajiri vijana wetu wengi. Ni sekta muhimu sana.
Na inachangia maendeleo ya taifa katika uchumi. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tutawekeza nguvu zetu kubwa katika kuikuza sekta hii. Tumejipanga kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahakikisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuzihudumia timu zetu za taifa. Tumechoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, kila mtu anajifunzia Tanzania. Tunataka tuwe na timu za kweli, na ndiyo maana sababu tumepanga pia kujenga uwanja mkubwa kama huu kule Dodoma. Lakini zaidi ya hapo, viwanja vingine tutaendelea kuvikarabati na kuhakikisha vinafanya kazi vizuri kwa kuinua timu zetu. Kwa ujumla, wasanii, waigizaji, wacheza mpira, wacheza mpira ya vikapu na kadhalika, tunawahitaji sasa kuliko zamani. Tunawahitaji kwa ajili ya kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu. Wasanii oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi ambayo tumeyapanga kuyafanya, yako kwenye ilani yetu. Tumepanga kuhusu masuala ya wazee, tumepanga kuhusu masuala ya vijana kupata ajira, tumepanga kuhusu madereva kupata mikataba yao ya halali ya udereva badala ya kukaa wananyanyaswa. Tumepanga kila mahali, tumepanga. Na ndiyo maana ilani yetu ina kurasa 303. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nilikuja hapa kuwaomba. Nilikuwa na ninyi miaka 5 iliyopita, na miaka karibu yote 4 nilikuwa hapa Dar es Salaam. Ni hivi karibuni tu nimehamia Dodoma, lakini Dar es Salaam bado naipenda pia. Katika kazi za uongozi, ninafahamu kazi ya uongozi ni ngumu, lakini nimejitoa muhanga. Hii ndiyo sadaka yangu kwa Watanzania. Tumeteseka wote kwenye korona, tumeteseka wote kwenye raha na shida. Miaka 5 imepita. Baba wa taifa alifanya kazi yake katika miaka 20 na kitu. Akaja Mzee Mwinyi amefanya kazi zake kwa miaka 10. Akaja marehemu Mzee Mkapa, Watanzania mlimpa miaka 10 na mkamwamini. Akaja Mzee Kikwete, mlimwamini kwa miaka 10. Mimi mmeniamini kwa miaka 5 tu. Ninawaomba basi tena kwa miaka 5 mingine iliyobaki. Naomba niwaulize wana Dar es Salaam, mtanipa hiyo miaka 5 mingine? Wangapi watanipa? Wanyoshe mikono. Dar es Salaam oye! Nauliza tena, mtanipa wana Dar es Salaam kula? Nauliza mara ya tatu, wana Dar es Salaam mtanipa kula? Nataka nifanye maajabu Dar es Salaam. Nataka miradi hii iliyobaki Dar es Salaam iwe Dar es Salaam kweli. Sijazungumza miradi mingi, sijazungumza mambo ya feri, sijazungumza iji simu, ni mambo mengi mno. Sijazungumza mitaro iliyokuwa inafurika kwenye wilaya ya Kinondoni. Tunaijenga mitaro ya makilometa mengi na pesa zipo. Ndio maana ninawaomba sana, ninaomba mwaka huu wana Dar es Salaam msiniangushe, msinikatishe tamaa. Nataka ninapokuja Dar es Salaam nije niwe najidai nikijua nimepokelewa vizuri na watani zangu. Dar es Salaam oye!
Na ndiyo maana wana Dar es Salaam, ninaomba mwaka huu msifanye makosa. Kwenye jiji lililokuwa linaendeshwa, sitaki niseme ni chama gani, kuna karibu bilioni 14 hazijulikani hata zimeenda wapi. Nataka mnichagulie madiwani wa CCM wote. Hawa nina uwezo wa kuwabana kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa CCM na wao wanatokana na CCM. Nileteeni madiwani wa CCM. Naomba mniletee wabunge hawa. Mwaka huu tumefanya uchambuzi mzuri sana. Wabunge hawa walioletwa majina yao wote ni miamba kwa faida ya wana Dar es Salaam. Ninaomba muje hapa waheshimiwa wabunge.
Wote kama chama wafanyakazi wote.
Haya, ninaanza na Askofu Gwajima. Huyu ni askofu, subiri kwanza. Huyu ni askofu, ni mchapakazi, ni mkweli, ni mkweli sana. Na ndiyo maana nataka niwaeleze wana Dar es Salaam, aliyeongoza kura Kawe ni mtoto wa dada yangu. Nililikata jina kwa sababu hawezi akashindana na Gwajima. Kwa hiyo wakawe na huko nitaenda, naomba wamlete Gwajima akajime kweli kweli, akafanye mabadiliko mengi. Haya, Gwajima, wasalimu wananchi, omba kura, taja jina lako.
CCM oye! Mimi naitwa Askofu Gwajima, mgombea ubunge wa jimbo la Kawe kupitia chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, wanakawe, naomba mnipe kula za ndio, mimi pamoja na madiwani wangu wote wa kata 10. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana.
Wanakawe, mtampa Gwajima? Nileteni Gwajima tukafanye mabadiliko makubwa katika jimbo la Kawe ambalo limelala kwa miaka mingi, akaliamshe kwa nguvu ngumu. Ndio maana nazungumza, naliamsha dude, akaliamshe dude la Kawe. Haya, anayefuata ndugu Tarimba Kinondoni. Haya, taja jina lako.
Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Tarimba Abbas, nagombea ubunge kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu, naomba kura nyingi sana kwa rais wangu Mheshimiwa John Magufuli, na mimi ndugu yenu Tarimba naomba kura nyingi sana. Tuleteni vile vile madiwani wote 10 wa jimbo la Kinondoni tukafanye kazi. Tuaminini ndugu zangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wana Kinondoni kama wako hapa, ninawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 mkaniletee ndugu Tarimba. Ni mwenyeji wa hapo hapo Kinondoni, chama kinamtambua, ni mchapakazi, lakini anawapenda pia wana Kinondoni. Nileteeni huyu tukafanye mabadiliko makubwa katika jimbo la Kinondoni. Wangapi watampa Tarimba? Asanteni sana. Anaifuata huyu ndugu cha Ulembo. Nafikiri watani zangu walitaka wamuite Urembo, lakini wakaona waweke cha Ulembo. Jimbo la Mbagala, ni mtu maarufu Kwenye Chama cha Mapinduzi. Ataleta mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata kabla hajachaguliwa kugombea ubunge alikuwa ananipata na kueleza changamoto za Mbagala. Kwa hiyo kazi ya ubunge aliianza mapema huyu mtani wangu. Naomba watu wa Mbagala mumlete Chaurembo. Omba kura Chaurembo.
CCM oye! Naitwa Abdalla Jafari Chaurembo, mgombea wa ubunge wa jimbo la Mbagala. Ndugu zangu wa Mbagala, kawaida yetu tumchague Rais Magufuli kwa kura nyingi sana, na kama kawaida mtu akifanya vizuri kwa mila zetu za Kizaramo anapewa chakula kilichofunikwa na kawa lililoandikwa ni zako zabibu, kura taratibu. Kwa hiyo kura zote za Mbagala tumpe Mheshimiwa Magufuli ili aendelee kuchapa kazi na sisi tuendelee kula zabibu taratibu. CCM oye! Na waombeni muwape madiwani wote 10 wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Mbagala. Lakini pia nawaombeni sana kwa unyenyekevu jamani, mimi kijana wenu, mtoto wenu Abdalla Jafari Chaurembo, mnipe kura zote siku ya tarehe 28. Magufuli oye!
Chaurembo oye! Haya, anayefuata Mheshimiwa Ndugulile ni kijana safi, mchapakazi, msema ukweli, anaomba Kigamboni. Omba kura yako Mheshimiwa Ndugulile.
Magufuli oye! Kigamboni oye!
Oye.
Kwa jina naitwa Dr. Faustin Ndugulile, mgombea ubunge kupitia Chama cha